Wewe nikikutazama naona huna sifa ya kuwa mwanamke. Yaani uko kama kambale, ukipelekwa huku humo, ukirudishwa huku humo, ukiwa kati humo, na ndio maana mimi nimetoka kuja. Nataka utambue kwamba kile ninachokitaka mimi ndio full stop unabidi ufuate. Ni kwamba leo sitorudi hapa na inabidi ufuate kile unachokitaka mimi.
Eric, usinifanyie hivyo.
Hebu naomba uniambie mdogo wangu, ni kitu gani kinakutatiza? Maana toka nimeingia hapa hauna furaha. Shida ni nini?
Hamna kitu dada.
Hamna kitu dada. Sio kweli. Mimi sijakuzoea ukiwa hivyo kabisa. Hebu naomba uniambie. Shida ni nini mdogo? Mimi hapa ni dada yako. Lazima uniambie kitu gani kinakutatiza.
Dada, Eric ananisumbua sana kichwa.
Eric? Yaani mimi nikajua labda umekosa pesa. Naweza nikakuachia mdogo wangu. Hauna shida yote hapa ndani. Kila kitu nakipata.
No.
Eric, wewe mtu na maisha yako.
Dada,
Unatakiwa uamue moja, si umtimue. Kwa nini? Yaani hapana.
siwezi.
Unakaa na mawazo. Eric.
Dada, naomba uongee na Eric. Ananifanyia vituko humu ndani. Eric analala nje siku 3, siku 4 na sijui alipo. Eric hapokei simu zangu kila nikipiga, na hata akipokea hakuna kitu anaongea. Eric anarudi hapa amelewa.
Hapana.
Dada, Eric hali ndani, halali ndani, hakuna amani.
Yaani mimi
Dada, mimi sielewi.
nikajua una shida yote mdogo wangu, nikusaidie. Kumbe yaani sitaki kusikia maneno ya Eric.
Dada.
Nitakaponyanyua mguu wangu hapo kuondoka, nikirudi nitaikuta katika hali hiyo tena. Na ikiwezekana wewe Eric mtimue kabisa hapa ndani.
Wewe ngoja nikwambie kitu. Ulitakiwa kama endapo una matatizo unanipata mimi unaniambia.
Aha, mara ngapi nimekuomba toka chini tuongee na wewe? Huna time na mimi. Eric, huna muda. Eric, kutoka hapa nyumbani ni 4 days out. Eric, ukirudi hauna muda, umelewa, unanitukana nini?
Wewe ushakuona mwanamke gani ambaye anatoa mambo yake ndani?
Ndio ujiulize kama wewe una akili ama una akili. Dada yangu utakiwa atoke huko akukute hapa na mimi mwenza wako. Ulikuwa wapi?
So what?
So what? Nikuulize wewe ambaye unakaa unalalamika kwa nini niambie dada yangu, expect nini yani? Eh? Ulitarajia nini? Na hata hivyo ungekuwa na akili timamu, unajua kabisa dada yangu anakuja jana. Ungekuwa hapa nyumbani akujue. Eric wewe.
Kwa unanitukana. Yaani unanitukana. Ulimuomba haya sasa umemwambia. Unadhani kuna kitu kitabadilika? Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi nalewa, lakini it's not your business. Mind your fucking business.
It's not my business.
Yeah.
Kujisikia hivi.
It's not your business.
Kujisikia hivi.
Aibu, aibu gani? Aibu gani? Aibu.
Aha.
Bwana, tusikiane. Umeelewa? Alafu kila kitu kinabadilika. Haiwezekani kila siku kawa hivyo hivyo eh. Na ndio maana mara kwanza nilikuwa nakuaga, lakini sasa hivi natoka vile ninavyoona mimi.
Aha. Kwa hiyo una vizuri, sio?
Na nisikize nikwambie, nisikilize. Leo nikitoka sirudi. Na utakuja kuona simu yangu, utajua mwenyewe.
Eric. Eric. Eric, wewe una matatizo gani wewe? Ah! Hivi nimeoa nimeolewa na kichaa ni mwenda wazimu.
Unajua mimi ninachotafuta sasa hivi ni amani. Amani yangu na amani yako. Nataka tuishi vizuri huku. Tusiishi kwa kugombana kila siku mimi na wewe. Mara leo hivi, mara kesho hivi. Na ndio maana leo mke wangu Nimekuita hapa tuongee vizuri. Tutengeneze amani. Kama endapo kutakuwa kuna tatizo, basi na mimi na wewe tuyaongee kwanza, na sio kuyapeleka huko na kuyapeleka. Mimi natafuta amani kwako wewe.
Ni kweli unachosema Eric, kwamba kila wanandoa wanapenda amani, lakini sidhani kama kweli Eric unapenda amani, sababu ni mimi tu ambaye nimekuwa nikijaribu na kujaribu na tena na tena kutafuta hiyo amani ambayo unaingia. Kila kitu unachofanya sio kizuri na hakipendezi kabisa.
Unajua Peri, mimi sio kwamba sikupenda. Nakupenda sana. Na laiti nilijua kwamba ni kiasi gani nakupenda, wala usingekuwa hivyo. Na natamani sana kujenga amani kati yangu mimi na wewe. Na huwa naumia sana pindi unapokuwa tofauti na mimi ninavyotaka. Nahitaji tuishi kwa amani.
Eric, ina maana kwamba ni furahi na vile ambavyo unafanya.
Unajua mimi ninachotaka sasa hivi ni amani na wala sio kulaumiana kama unavyotaka wewe. Eh?
Umeona sasa?
Sio nimeona kwa sababu mimi nimekuita tuongee vizuri. Tujadili hili, tutengeneze amani. Tujue nani no, no.
Unaona sasa unachofanya.
Mimi nadhani muda wangu umeisha.
Ndio maana nasema mara nyingi nahitaji kuongea na wewe lakini
Mimi naona muda wangu wote ushapotea. Tutaongea siku nyingine.
Nimekuomba lakini tuongee.
Tutaongea siku nyingine. Nadhani unielewa.
Kwa maana gani?
Tutaongea.
Eric! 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 Wewe ni nani na unafanya nini?
Labda nikuulize na wewe unajua mimi ni nani?